Jambo la kwanza, Mheshimiwa Freeman Mbowe hivi tunavyozungumza ni mjumbe wa kudumu wa kamati kuu ya chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Mm.
Ni mjumbe wa kamati kuu wa kudumu. Kwa ni kiongozi wa kitaifa hivi tunavyozungumza, ni kiongozi wa kitaifa.
Ndio. Mm.
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, yeye kwenda kwenye uzinduzi wa dira wala hakuna, na sijafikiri kama kuna mtu amejadili kwamba ni dhambi yeye kwenda.
Mm. Eh, mm.
Sijasikia na wala sidhani kama kunaweza kuwa kuna mtu atakayejadili kwa mlengo huu au kwa dhana hiyo kwamba ni dhambi eti Mheshimiwa Freeman Mbowe kwenda kwenye uzinduzi wa dira.
Mm. Mm.
Wa dira ya taifa.
Kwa hata mimi siamini kama ni dhambi.
Na wewe kulikuwa positive kwenye hilo.
Mimi nimesema sijamsikia na hata mimi siamini kama ni dhambi yeye kwenda kwenye uzinduzi wa dira.
Mm. Mm.
Kwa msingi huu kwamba wakati dira inaandaliwa yeye alikuwa ndiye mwenyekiti wa chama na chama chetu kwa wakati wake akiwa kiongozi walishirikishwa, walishiriki kwa namna walivyoshiriki kwenye uandaji wa ile dira ya taifa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwenda, alienda kwa capacity ipi? Kwa ni si kwa lugha ya Kiswahili tutumie lugha gani? Alienda kwa uwezo upi?
Kwa nafasi au?
Yani anyway, sina kutumia neno wasi watu watanielewa.
Alitumia nafasi yake.
Alienda kwa nafasi gani? Alienda kwa nafasi kama kiongozi wa chama moja. Pili, alienda kama yeye mtu Freeman Aikaeli Mbowe, au alienda akiwakilisha watu wengine?
Mm. Mbona? Mm.
Hapo hakuna mtu anajua, lakini naweza nikawa na uhakika 100% hakwenda kwa maana ya kuwakilisha chama.
Yeah, of course, kwa sababu
Kwa hayo mengine alienda yeye binafsi, alienda kuwakilisha watu, hayo ndio sijui.
mm.
Japo maswali yalikuwa mengi mengi kwamba kwenye kesi ushiriki huo wa chama, go ahead kutokea kwenye chama, picha na Mheshimiwa Rais kukataa kuzungumza no reform no election.
Ila nakuja hapo kwenye ile eneo, nakuja kwenye ile eneo na nakuja kwenye hilo jambo ambalo lilitokea na likaruhusu mjadala, of which ni jambo la kawaida kutokea na ni kawaida vile vile kama ambavyo ilitokea kwamba kuna ambao hawakupenda kwa maoni yao, kwa mtazamo wao, hawakupenda namna alivyo respond, namna alivyoulizwa kuhusu no reform no election, yeye anasemaje?
Mm.
Akazungumza kana kwamba hilo ni swala la viongozi. Yeye kwa maoni yake, kwa mtazamo wake, nafikiri alikuwa ni kama sio alikuwa anatania, basi alifanya kitu kwa bahati mbaya sana kwa nafasi yake ya kuwa mwenyekiti wa chama kwa miaka 21, lakini vile vile kwa nafasi yake ya sasa ambayo ni mjumbe wa kamati kuu ya chama ya kudumu. Alifanya kwa bahati mbaya, na ninaweza nikaadmit bahati mbaya huwa zinaweza zikatokea.